So kwa hiyo content unafanya, ni what type of content? Do you have a YouTube channel? What type of content is it, and do you have a YouTube channel?
Mostly mimi nafanya tu content za ghetto. Unajua ni venye pia sina mtu wa kunisupport, sina kamera. Ningekuwa na yani unasikia simu kama ka S25 hivi. Mkia ama ka fold hapo nayo ningekuwa mbele.
Yeah.
Sasa mimi ni tu content za ghetto sana sana za East. Kama vile watu wananijua online hapo, mimi ndio mama wa East, mama wa Eastlando.
Mama wa Eastlando. Okay, before we get away from that, is content something that you really love to do?
Yes.
Is it a passion that you have?
Yes.
And right now, umesema if you could get a good phone, ungefanya content kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Yes, kitu ya kwanza unajua support. Hauwezi peke yako, si unasikianga umoja ni nguvu. Lazima ukuwe na support pale pia ndio uende mbele.
Okay.
Kitu ya kwanza si tunasema anaweza taka simu, simu niko nayo hata kama itoi kamera safi, hata kama yuko best. Kitu ya pili simu pia support, juu pia sijui naweza waambiaje. Support ni muhimu sana. Lazima mtu akuwe na support ndio atoke kwa ground.
So right now, sorry to cut you short.
Yeah. Yes.
Right now, do you have a gadget that can record a good video and a good audio?
No.
So let's do this, guys. Remember, KasaBoss, we are building structures.
Yes.
And one of the things nataka ni brand making for people like you who are really into the process of this creativity.
Yes.
And KasaBoss nikikuwa part of it because I understand it fully. Tunaweza come up with an idea. Actually, this is what we'll do. So guys, I'm na pin your YouTube channel on comment section hapa.
Yes.
Guys, go and subscribe to the YouTube channel. Again, I, KasaBoss, I will offer guidance kwa creativity. But right now, we want siwezi kubuyia teje, sina hiyo ganji. So guys out there, if tunaweza pata simu poa kabisa, hizi kampuni tuko na masimu ama mtu yote mwenye ako na wase wengi watch KasaBoss tuko na ganji. Mimi I promise I will give the creativity guidance because I'm having a company that's coming. It's going to be launched from March that will be helping creatives. And I want to be in the space ya Girl Not Nice because that's touching. Like once you feel like somebody knows what they want to do, you don't have to come and always be doing interviews with me. You can as well have your platform where you can do the ghetto content for you. Utuoneshe shughuli venye ziko, wewe na Not Nice pia mnaweza anza kugrow mkimove, utuoneshe mambo mingi sana. And these things that you post on TikTok also, we can have a way inaweza tengenezwa tuiweke kwa mtandao on YouTube. I think that could be a really nice thing.
Yes.
So guys, hebu niambieni tufanye nini, and if you want to kupata Girl Not Nice, kindly hapo, can I share your number hapo kwa nini?
Acha niweke namba yangu hapo, kuna mmoja anaweza kuwa amenikufia. Namba yangu ndio wekea hapo.
Una mtu?
Sina walai.
Okay, sir, I will share her number on the description of this video. So make sure you get the number from there. Keenly umeniambia you are a content creator.
Yes.
And mimi kama KasaBoss and the family out here, tungependa sana tukushikilie YouTube channel yako. We start seeing how you're gonna work on it. Lenskid has your number. He's my director on Street Vybez TV and KasaBoss TV. Lenskid, I'm talking to you hapa hata kama uko juu ya kamera. Let's see how we can help her brand her YouTube channel for the next 4, 5, 6 episodes zake. Akisha, na hapa sisi tunakufunza, huo ukishika rada unaendelea. Because YouTube channel is also a platform that I can see you're very vocal, you can talk. And this is a place pia unaweza grow. Also Risiti, and the two of you, you can always come up with that drama. Drama si mbaya. I always welcome drama. And then we can always go to your YouTube channels and find this drama.
Yes.
Umenipata? So we can see how we can harness all this love that you have on TikTok, on IG, on Facebook, and bring it to a place where you can monetize it and ikutengeneze ganji. Na pia utengeneze brand yako kama feminist. Mimi naogopa feminist sana juu naona kama watakuwa wanatandikana na mimi kila saa wakinipanga what to do, what not to do, but nadhani wewe ni feminist mpoa because hujaniingililia hata.
Yes. Feminist sisi tunakuanga human rights defender. Sisi tuna support mtu yote hata akuwe mbaya, bora asikuwe na makosa.
Okay.
Hiyo tu. Na bado mimi sifai kupatikana kwa makosa.
Na sasa pia ufe upatikane kwa makosa.
Hata ningekuwa nimekula maharagwe, lakini vile watu tu wananipenda.
Okay.
Mimi opportunity ni uko nazo, lakini shida ni mtu wa kusupport, mtu wa kunisupport.
Kusupport ni nini when you talk of support? Because mimi natandikana na vijana wangu because support begins from you.
Kama acha nikwambie.
Let me give you a story. Do you know I started Street Vybez TV? This is Street Vybez TV till 100K subs.
Hiyo simu. Lenskid, simu gani imenifikisha 100K? Hii. So okay, nowadays niko na another phone, ikuharibika iliharibika, but this one ndio imenitengenezea. So you start with this. And because najua pia mimi natakanga kuwa na studio, okay? I want to have a studio, I want to have a place where people like you tunawatengeneza. But it start here. Leo tumepatana na wewe, we have started something. Sasa ni lazima, what I'm trying kukuambia ni hata huyo best yako mwenye anaweza shoot, you are a barista. Do we see that on your IG, on your TikTok? We don't see it. You are a feminist, right? Have you come up with a plan on how you're gonna be running your activities as a feminist? Hizo ni vitu sasa now, thanks to God, we are bringing structures that zitawasaidia. Hii mambo tunatoka tu East, tunaenda kufanya interviews juu wapi, unarudi mtaa bado uko the same person. We don't want that. Mimi hata kwa hii YouTube channel yangu naweza kufukuza, bora uko kwa YouTube channel yako yenye unafanya vitu. Na wewe ukigrow kwa YouTube channel yako, na pia utanipatia hata show sasa deadly.
Ukweli.
Tukihave interview, you have a lot of people who know you. That conjunction tukikuja pamoja inakuwa ni the best. So mimi na leo umepata na KasaBoss mara ya kwanza. You're the first female I'm sitting having a sit down with from the East.
Hey.
So kismart kwa today's show, but by the end of the day nataka kuona hizo vitu sasa tunaanza kuziactualize. Mkubwa, umesikia hizo vitu zenye amesema. So let's think of contents that we can have for her. Let's see how we can also brand her TikTok, IG and Facebook page, and let's see how anaweza jimarket huko ajitengeneze brand. Sasa because you have to sit down, ni kitu yote uplan. Then hiyo kamera kadogo uko nayo, hiyo simu uko nayo. Juu sitaki tukuanzie na vitu kubwa, tunataka uanzie na ile kitu wewe unaweza access.
Ndo ni maintain.
Kama KasaBoss hayuko, ndio umaintain. Then God willing upande. Mimi nimebuy camera after 4 years. Hii hata vijana watoke mbao, hii inaishikilia hivi akinipiga madaga.
Hiyo pesa.
Hii inaishikilia hivi kwanza wanifinyie, finyie, finyie, finyie.
Sasa bibi, hii yangu ndo hata siwezi taka mchezo. Unaona hii?
Sasa hii ndio utaanza kutumia hiyo content yako.
Haina hata eh. Sawa.
Lenskid ataanza na hii. Sasa so we'll see how we'll do it. Me and my team, we have Street Vybez Talent and Media Hub is coming. It's gonna guide people like you.